Kwa usafiri wa barabara ni kati ya 70,000 mpaka 90,000, na ninasema haya kwa uhakika kabisa. Bahati nzuri sana mnaona wadau wangu wako pale juu, Mzee Godfrey, mnaelewa kabisa bei ya tani ukienda kwa lori ni kiasi gani, ni kuanzia 70,000, 90,000, laki mpaka na 20. Na hiyo 70,000, Mheshimiwa Mwenyekiti, inakuja kwamba mtu wa Bukoba ameleta mzigo huku kwa lori, si ndio? Sasa lori liko huku lina Bukoba, linatafuta return cargo, wafanyeje ndio hata kwa 70 twende, si ndio? Kwa hiyo mzigo kutoka kule kuja huku bei ya kawaida ni 90,000. Sisi tunafanya 50,000. Ona Bwana Baraka. Kwa hiyo Bwana Baraka, tunaomba baraka zako utukubalie hii bei. Serikali ilitoa seed money kwa ajili ya kutuwezesha kusurvive kwa kipindi fulani, lakini taasisi hii inatakiwa ijiendeshe kibiashara. Kwa hiyo hata hizi plani za review tariff ni katika mikakati ya kuifanya taasisi isimame yenyewe. Ndio maana tulianza mwanzo na review tariff za abiria, kwa sababu kwenye hizi meli, Mheshimiwa Mwenyekiti, New Victoria inachukua abiria 1200. Kwa sasa hivi income generated from New Victoria kwa abiria ni zaidi ya asilimia 80. Kwa hiyo ndio maana tukaanza kureview kwenye abiria kwanza kabla ya mizigo. Mizigo Victoria inachukua tani 200 tu, 200 tu. Na kwa hiyo contribution yake kwenye income sio kubwa as compared na contribution ya passengers. Kimsingi kibaharia tunasema ile sio meli ya mizigo, ni meli ya abiria. Mzigo ni sehemu ya kujazia kipato cha abiria. Mikakati hii ipo kuifanya taasisi isimame na ijiendeshe. Lengo la serikali ni kuiona MSL inajiendesha yenyewe, lakini pia inatoa gawio kwa serikali.
Mwisho wa kupokea maoni ni tarehe 13 Januari mwaka 2023. Baada ya tarehe 13 Januari mwaka 2023, hatua zinazofuata kwa ajili ya kufanya maamuzi ya maombi yaliyowasilishwa zitaendelea. Wanaweza kuwasilisha maoni yao yaliyoandikwa katika ofisi za TASAC zilizopo mkoani Mwanza, lakini pia zilizopo Ukerewe na pia zilizopo Kagera au katika ofisi za TASAC makao makuu ya TASAC Dar es Salaam.